Anashangaa kama nyinyi mnavyoshangaa.
Yani Feisal naye pia anashangaa tetesi za yeye kuandika barua ya kwamba kuvunja mkataba.
Unajua Kibe, mimi siwezi kusema kwamba ni taarifa za kweli ama za uongo, lakini siku zote wanasema lisemwalo lipo, na huenda hata hao ambao wanasema kuna dalili watakuwa wameziona kutoka kwa namna moja ama nyingine, ndio maana wakaandika ambacho wamekiandika.
Ndio.
Kama ni wameandika wakiwa wanatafuta influence kwenye mitandao ya kijamii, basi hiyo ni bahati mbaya kwamba tuna watu wenye akili za namna hiyo. Lakini kama kuna dalili zitakuwa zimeonekana, mimi binafsi naweza nikaamini kabisa kwamba kuna baadhi ya dalili huenda zikawa zimeonekana na ikasababisha mpaka wao wakaandika hivyo. Lakini pia kuna factors nyingine ambazo zinaweza zikamfanya yeye mchezaji mwenyewe binafsi afikirie hilo swala. Kuna clip moja nimeona wameipost kwenye page ya Azam FC, akionyeshwa yeye mwenyewe ile taarifa ya mtu ambaye ameandika kwamba yeye ameandika barua ya kutaka kuondoka kunako viunga vya Azam FC.
Ndio.
Lakini nimemwangalia jicho lake lile Feisal wakati anaangalia ile posti, akasema huyu mbona kama amesoma Cuba huyu.
Naye ndo ameshangaa, yani naye ameshangazwa kwamba
Yaani alikuwa anashangaa vile ndo alikuwa anashangaa.
ndio maana akawa anaguna.
Ila yeye hajasema chochote.
Azam wao wanasema kwamba watu wanachekesha na mtu ambaye anahusishwa na kumtaka Feisal ambao ndo Yanga nao pia wamekanusha. Maana inawezekana pia Yanga ndo wameshamaliza pale pale kwamba hii deal haipo. Maana Ally Kamwe anasema kwamba wao wachezaji wa ndani washamaliza.
Unajua
Unajua bana, Feisal ndo mchezaji pekee ambaye kila siku anasajiliwa Simba na Yanga, lakini msimu ukianza anacheza Azam.
Kwa hiyo Feisal yeye msimu ukia yani
Yaani saizi kwa hiki kipindi Afei atasajiliwa sana Simba na Yanga. Yaani leo umesikia ameshamalizana maslahi binafsi na Yanga.
Ndio.
Wiki bado siku ngapi dirisha lifunga?
Bado kidogo.
Baada ya siku 3 hivi mbele utasikia tajiri Mohamed Dewji ameingilia kati hilo dili. Ameona msitanie mimi. Kijana anakuja unyamani, wameshamalizana maslahi binafsi.
Ndio.
Wanasubiri Feisal mara utasikia akanunue mkataba wake mwenyewe, mara klabu ipeleke ofa rasmi ya kuangalia namna ya kuvunja huo mkataba. Lakini so far kwa ninavyofahamu mimi, labda kitokee kitakachotokea, kwa sababu zilishawahi kutokea transfer nyingi tu duniani ambazo hazikutarajiwa kama zingeweza kutokea.
Ndio.
Hamna ambacho hakiwezekani kwenye football. Lakini kwangu ninachokifahamu kuhusu Feisal, na sio leo, ni muda mrefu sana, ni kwamba asilimia za Feisal kuondoka Azam kucheza, yani kwa sababu akiondoka Azam sasa hivi akicheza Tanzania na maana ni kati ya Simba na Yanga. Asilimia za Feisal kucheza Simba au Yanga kwenye asilimia 100 ni 1.
Yani kwa hiyo saizi watu wanapiga tu mark time.
99 ni za kubaki Azam. Kwa ninachokifahamu mimi, kwa sababu kuna vitu ambavyo siwezi kuvizungumza kwa sababu tayari ni siri ambazo ni vipengele vya mkataba wake. Lakini yeye Feisal kwa Azam pale hanufaiki yeye peke yake. Linanufaika kundi kubwa sana la watu ambalo ikitokea sasa hivi akamove, kuna mawili, lile kundi likaendelea kunufaika au yale manufaa yakaishia pale baada ya yeye kuondoka. Alafu hapo sasa ni depending na ameondoka watu wakiwa wamenyoosha roho au ndo kama vile watu wanakuwa na grievances kama ilivyokuwa kwa Prince Mpumelelo Dube. Kwa ninachokifahamu, siwezi kuzungumza kiundani zaidi kwa vipi, lakini kwa ninavyofahamu uwepo wa Feisal Salum pale Azam haumnufaishi yeye peke yake, unanufaisha kundi kubwa sana la watu ambalo linamzunguka yeye, kiasi kwamba kwa sababu yeye tayari alilijali hilo kundi wakati anakwenda Azam anatoka Young Africans, ina maana anafahamu kabisa kwamba ni namna gani ambavyo mambo yatabadilika ikitokea leo hii yeye akaondoka. Na ndio maana umeona sasa hivi ni ngumu. Yaani mimi ninachokifahamu labda yatokee kwa sababu sijui yani mifuko ya watu jinsi ambavyo ipo. Na uzuri Azam ni timu inayofanya biashara. Yaani Azam haijawahi na hata Hashim Ibwe mwenyewe anazungumza kwamba Azam sisi huwa hatujali kwenye kufanya biashara. Njoo tuketi tukikubaliana mchezaji tunamuuza. Sababu Azam huwa hawana shida ya kuuza wachezaji. Lakini mimi kwa ninavyofahamu kuhusu Feisal, kuna possibility kubwa sana au kuna asilimia zaidi ya 90 kama nilivyosema za yeye kuzeekea Azam. Sio tu kuondoka, kuzeekea Azam au kuondoka nje ya Tanzania, lakini sio kucheza Simba na Yanga.
Yani atazeekea Azam.
Kwa hiyo ni Feisal yeye atazeekea Azam au kucheza nje ya mipaka ya Tanzania.
Au siku sasa Azam wakifika wakaona okay, kama ilivyokuwa kwa Akaminko, ilivyokuwa kwa wengine akina sijui wakina Daudi Lianga, umeondoka watu wengi tu wa Azam ambao ilifikia sehemu Azam wakaona sasa huu ni muda wao kuondoka. Kwa hiyo ikifikia huo muda kwamba Azam wameshatosheka na Feisal alichokifanya, then anaweza kaondoka au kwenda kucheza nje ya Tanzania kama ilivyokuwa kwa Adolf. Adolf tushaambiwa hapa, Adolf amesha sign pre-contract na Yanga. Tushaambiwa kuna kipindi, lakini leo hii Adolf yuko wapi? Anacheza Kaizer Chiefs, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo labda sababu zishai kuja pia ofa za nje hapa Tanzania ambazo zilikuwa zinamhitaji Feisal Salum Abdallah. Lakini so far kwa ninachokifahamu mimi, na hii ni fact kabisa kwa sababu imetoka kwenye credible source. Yeah.
Sasa upande ambao ulikuwa nani ndio ulikuwa nilikuwa nakupata hapo.
Naam.
Yaani upande ambao ulikuwa umesogea hivi. Yaani ndio nakupata ya umenyoka kabisa.
Okay, hapo. Ya, kwa hiyo huo ndio uhalisia wa Feisal. Yaani yeye ananufaika na kundi kubwa la watu ambao wanamzunguka, wananufaika na uwepo wake yeye pale Azam. Na yule ni mtu ambaye anajali, anajijali yeye na anajali wanaomzunguka, na ndio maana aliwasogeza karibu na kunufaika kwake wakati ameenda Azam, sababu ni Feisal ni mtu mwenye upendo mpaka anafanya hayo. Kwa hiyo yani Feisal kuondoka kwenda Simba na Yanga labda alitokee, yani haitonishangaza kwa sababu nimeshawahi kuona duniani transfers mbalimbali zikifanyika. Yani Feisal hawezi kanishangaza. Lakini kwa ninachokifahamu mimi ni kwamba tetesi zitasikika sana hapa, lakini Feisal msimu ukianza atacheza Azam.
Kwa tetesi za kuwa nyingi msimu ukianza anazima Azam. Yawezekana watu wanaichukulia poa Azam. Ndio maana kila ikifika muda wa usajili ni Feisal kuondoka Azam.
Inawezekana sio kuichukulia poa. Inawezekana kwa sababu ya level ya mchezaji.
Ndio kwamba wanaona Feisal level yake ni kubwa kuliko Azam.
Inawezekana wao ndo wanaona hivyo, lakini ukiangalia ni mchezaji ambaye ni mkubwa. Locally ni mchezaji ambaye anafanya vizuri kuliko wachezaji wote ambao walioko locally ndani hapa. Yaani ukiongelea wachezaji ambao wanafanya vizuri wa kizawa, huwezi hata kumtaja Feisal namba 1. Kwa msimu almost hivi tunaenda mitatu mpaka minne ambao amekuwa kwenye top ya game yake. Na ndio mchezaji ambaye naamini ndio mchezaji ghali wa kizawa ambaye yuko kwenye ligi kuu hapa nchini. Kwa hiyo kwa sababu ya ukubwa alionao, kwa sababu ya ubora ambao wanao, lazima ya talking point na too bad kwao huo ubora wa juu wa Feisal ambao anauonesha hayuko kwenye zile timu kubwa nchini. Ndio maana lazima stories ziwepo, kwa sababu tunaongelea performance bora ya Feisal zote amezionyesha Azam. Hata kama Yanga alikuwa na msimu bora ya, lakini sidhani kama amewahi fikia misimu ambayo amekuwa nayo Azam hivi karibuni. Kwanza uwezo wake sasa hivi wa kufunga mabao umekuwa ni mkubwa, umeongezeka zaidi ya mara 3. Sababu alikuwa anaweza kumaliza msimu Yanga na goli 4, 5, hapo kajitahidi sana. Sasa hivi anaenda Azam msimu anaweza kufikisha goli hata 20 mashindano yote, na imekuwa ni kawaida. Goal contribution yake sasa hivi imekuwa kubwa. Ni mchezaji ambaye amekuwa na uhakika wa kukupa goal contribution ya almost magoli 15 mpaka 20 kila msimu sasa hivi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye hizo numbers hajezi zi develop akiwa Yanga. Kwa hiyo kwa mpira ulivyo na siasa pia za mpira ulivyo, sishangai kwa sababu hachezi hizi timu kubwa. Kwa hiyo lazima maneno yatakuwepo. Kwa hiyo nadhani ni vitu ambavyo watu wanaweza wakaongea vya kuongea, lakini binafsi naamini pia Feisal yuko sehemu sahihi zaidi, kwa sababu wao walikuwa nao walishindwa kumtumia aweze kufikisha hiyo level ambayo yuko. Yuko huko sasa hivi ana perform vizuri. Kwa hiyo nadhani issue ni wao wenyewe vilabu, kama wako tayari wapeleke hizo bilioni 2.
Kwa hiyo unaona Feisal yupo sehemu sahihi.
Yuko sehemu sahihi kiukuaji wake wa soka kama mchezaji, lakini pia yuko sehemu sahihi kwa maslahi yake binafsi kama binadamu wa kawaida, lakini yuko sehemu sahihi pia kwa aina ya timu ambayo yuko. Azam wana project nzuri.
Na nikimnukuu Feisal wakati ameondoka Yanga, kuna mwandishi mmoja alimuuliza swali akasema, sisi tunacheza, nikinukuu maneno aliyosema, sisi tunacheza mpira kwa sababu ya maslahi. Sawa.
Sasa na hao mabwanyenye wanaweza wazito nao wakaweka mzigo.
Yeah. We hizi kwenye hizi timu kubwa Simba na Yanga, mchezaji kwa fununu ambazo wewe umezipata, mchezaji ambaye analipwa mshahara mkubwa analipwa kiasi gani?
Simateka hayo ameingia, Mawata player ameingia hayo, watu wasa wamezika B15.
Yeah. Kuna watu wameondoka hapa kwa sababu kuna wachezaji waoni, yani ghafla tu waoni na walikuwa wanauasha. Unafikiri kwa nini wameondoka? Fulus.
Kwa hiyo bwana kuna viongozi kwenye hizi timu za Kariakoo wanamtumia Feisal kuzimazima moto ukiwa unawaka eh?
Siwezi kulithibitisha hilo, lakini mimi binafsi kitu ambacho nakiamini kwa Feisal, Feisal ni mchezaji mkubwa, na tukizungumzia wachezaji wazao ambao wanacheza ligi yetu ya Tanzania kwa sasa, nadhani he is the top, yuko pale, ni mkubwa. Na kitu kingine ambacho kinakuja kuongeza influence ya yeye kuzungumziwa zaidi inapofika kipindi cha sajili, unaona timu kama hizi Simba na Yanga ambazo zaidi zinafanya sajili kwa wakiwa wanaangazia kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, CAF Champions League, wanakwenda nje kutafuta wachezaji ambao wanaamini wachezaji wakubwa barani Afrika, wachezaji ghali, lakini una mchezaji kama Feisal yupo hapa ndani, na katika timu ambayo anacheza, wengi huwa wanaamini kabisa kwamba mchezaji yes, Eben amezungumzia hapa kwamba maslahi yake binafsi, lakini pia na ukuaji wake. Mimi siamini kama Feisal bado anahitaji ukuaji. Feisal kashakuwa, yuko pale kwa umri wake alionao na performance yake alionao, ni mchezaji ambaye anaweza kucheza katika klabu yoyote barani Afrika hivi sasa. Kwa hiyo unapoona vilabu kama Simba na Yanga vinatoka nje kwenda kutafuta wachezaji ambao tunaamini ni top players ambao wanaweza kucheza Simba na Yanga, alafu yupo Feisal hapa ndani, mimi nadhani ndio inaongeza zaidi ile hali ya yeye kuzungumziwa sana. Na kikubwa ambacho kitakuja kuleta factor ni maslahi, kwamba sehemu alipo anapata maslahi yeye kama mchezaji binafsi ambayo yanamnufaisha, kwamba hawa wengine ambao mimi naamini Simba na Yanga wote wanatamani kuwa na mchezaji kama Feisal kwenye vikosi vyao, kwa sababu kwa wachezaji ambao walikuwepo kwenye tukizungumzia msimu uliomalizika, hatuwezi kuwazungumzia ambao wamesajiliwa sasa hivi kwa sababu hatujaona wakicheza, ila kwa msimu uliomalizika hakuna timu ambayo ilikuwa na mchezaji kama Feisal kwa hizi timu mbili Simba na Yanga. Kwa hiyo kama watakuwa wana uwezo kweli, wanamhitaji na wana uwezo wa kumsajili, basi wasilete maneno, waweke pesa, kwa sababu Azam hawajawahi kufunga milango kwa mchezaji yeyote. Wamewahi kupita wachezaji wengi ambao walikuwa katika wakati wao bora wakiwa na Azam, lakini waliweza kuachiwa na wakaondoka, na wengine wameenda kucheza katika vilabu vya Simba na Yanga. Na kinachohitajika sasa, kama kweli upo serious, unamhitaji Feisal, kwa sababu wote tutakubaliana, yani kwa vikosi ambavyo vimecheza ligi yetu msimu uliopita Simba na Yanga, hakuna timu hata moja ilikuwa ina mchezaji mwenye kiwango kama cha Feisal. Sasa hiyo ita depend kwa wote wawili. Feisal mwenyewe sehemu alipo anapata maslahi ambayo yanamnufaisha yeye binafsi na waliomzunguka, lakini mimi naamini yeye kama mchezaji kuna muda atakuwa anahitaji kutengeneza historia yake kama mchezaji. Yes, ni mchezaji mzuri, yupo kwenye klabu kama Azam, amekuwa ni mchezaji muhimu na tegemezi kwenye klabu, ameisaidia katika mambo mengi. Msimu uliomalizika akiwa mfungaji bora kwenye timu yake, lakini pia alikuwa na kiwango bora ambacho ni consistent kwake. Na uzuri wa Feisal ni mchezaji ambaye sio injury prone, anaweza kuhakikishia uwepo wake uwanjani kwa muda mrefu sana. Sasa kuna muda utafika mchezaji kama huyu ambaye anazungumzwa zaidi barani Afrika atahitaji kupata makombe, atahitaji kufika kati, yes, atahitaji kupata
Fei ana kombe gani ambalo Fei hana kombe gani la hapa ndani?
sasa nisikilize Hamisa, nimalizie hoja yangu.
Na yani ndo nikakuuliza, nikakupa swali juu ya unachokizungumza.
Hata hilo kombe ambalo nayo hapa ndani kuna alichukua akiwa na Yanga.
Tayari analo.
Sijui naelewa.
Tayari ana medali za hayo makombe.
Sasa unajua mfano kama sasa hivi
Kwa sababu mimi huwezi kuniaminisha kwamba Fei aende Simba au Yanga kwa sababu atabeba sio NBC, watakuwa mabingwa Champions League ya.
NBC. CRDB.
Sio kweli.
Hapo watakuwa wanatudanganya.
Ah, tudanganya.
kuna
Yaani Fei, yani tofauti na Dube. Dube wakati anaondoka Azam nilikuwa namuelewa kwa sababu Dube alishachuma hela. Akawa anataka makombe, yani mwisho wa siku hata akimaliza mpira iwe rahisi kuelezea watoto wake niliwahi kuwa mchezaji. Kwa Dube sawa. Sasa Fei alishamaliza kila kitu kwenye issue ya makombe.
kwa mfano mimi nitakupa mfano Kibe. Katika ule msimu ambao Dar es Salaam Young Africans walifika finali ya CAF Confederation Cup, Feisal alikuwa kwenye kikosi cha Yanga?
Alikuwa ameondoka ndo
Alikuwa ameondoka kwenye dirisha dogo ndo amejiunga na Azam.
Ila medali alipata.
What
ndio na nasi alikuwa kwenye kampeni ya
Yani si ndio alikuwa amejivunja tu.
if sasa hivi Yanga wanakuwa na wanafika finali ya CAF Champions League.
We.
hizo ndoto hata miaka 5 mbele hawafiki.
Sasa yani
Kiuhalisia unaiona hii?
inawezekana.
Hata miaka 5 mbele hawafiki.
We, acha.
Yani kwanza yani Yanga hawezi kufika finali klabu bingwa barani Afrika.
Inawezekana Eben. Kwa nini asifike finali?
Sasa hivi bado tuache kupamba mambo. Simba Yanga sasa hivi bado ku dream finali bado. Kwa hizi timu zenye hizi Wewe hizi timu
Kwa ni kwamba hizi timu
Mimi
wewe hizi timu wewe nani Isiaka?
binafsi naamini. Mimi binafsi naamini. Unajua ukweli utabaki pale pale, Kibe. Wote tutakubaliana kuna vilabu ambavyo vimesha set standard zao katika soka la Afrika. Sawa, ambayo Simba na Yanga bado hawajafika kule. Lakini mpira ni mchezo ambao unaonekana. Yaani kuna muda, kuna kwa mfano, sio kama mnabashiri, ni vitu ambavyo vinatokea.
Kwani ubashiri?
Kwa mfano sasa hivi tunazungumzia sasa hivi tunazungumzia tunakwenda katika msimu mpya wa kimashindano kwenye CAF Champions League.
Kwani haijaitokea itokee sasa hivi?
Al Ahly hawapo, hawashiriki mashindano. Na kati ndio timu ambayo mashindano yalikuwa yakianza kwa muda mrefu, unatabiri kabisa kwamba huyu Ahly moja kwa moja anaenda kumuona finali. Lakini
Msimu uliopita
Misimu miwili Al Ahly sio bingwa.
kwa misimu miwili, ndio nataka nikwambie sasa, kwa misimu miwili iliyopita Ahly hajafika finali ya CAF Champions League.
alicheza. Msimu uliopita alicheza finali.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ni
Basi mtoe kwenye
kwa hoja
vitu ambavyo vinawezekana kwamba Yanga naye akaweza kufika pale ama Simba akafika pale. Ni vitu
Isiaka.
kwa hiyo
Kibe, mimi ana swali langu dogo tu Isiaka.
ambavyo mimi binafsi naamini kwamba
Nataka nimuulize swali dogo tu. Kama hizi timu hazijaifika huko finali, kipi kinakufanya uone sasa hivi wanaweza kufika? Na naamini kwenye misimu ya
mimi
Na wameshatoka kwenye prime
nyuma.
naamini kwa sababu ya development naiona kwenye vilabu.
zao
Kwa hiyo nataka uniambie ukiangalia sasa hivi Simba na Yanga wako bora kuwahi kutokea kwenye historia yao.
Sasa Eben, sasa hivi mimi kinachoniaminisha sio kwamba ubora unakuja na kushuka, na ndio maana nimekuambia Ahly ambaye alikuwa anacheza finali msimu huu hajacheza
Nijibu tu ndio hapana.
Ahly usimweke kwenye mifano hiyo kwa sababu Ahly yule bingwa mara zote.
finali, msimu ujao hayupo. Mimi nakupa mfano kwa sababu ndio top club hapa Afrika.
na hiyo kwanza Isiaka.
Ahly ndio top club hapa Afrika, ndio maana nakupa mfano.
Sasa wewe
Usimweke kwenye
Kuna muda ubora unakuja na kushuka.
ukipima Yanga, ukipima Ahly
Mimi kinachoniaminisha kwamba Simba na Yanga zinaweza kufika kule ni kwa sababu ya development naiona kwenye vilabu vyao. Walipo sasa hivi ni tofauti na walikotoka.
anaweza kawa huyo Ahly ulomtolea mfano anaweza kawa mbovu afu Simba na Yanga wasimfunge pia.
si msimu uliopita Yanga ameshindwa kumfunga Al Ahly.
Si Yanga hajakutana Ahly.
Issue ya kumfunga ni
Na kwenye hiyo hoja ambayo wewe unaona labda Simba na Yanga wanaweza kufika finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ndio unaona inatosha kumshawishi Feisal kutoka Azam kwenda Kariakoo.
yes, mimi naamini inaweza ikamshawishi kwa sababu ya project ambazo zipo zinajengwa na maendeleo yapo kwenye hivyo vilabu.
Wewe ukiangalia project ya Yanga au ya Simba unaona project ya CAF Champions League finali.
Inaweza ikamshawishi. Inawezekana Eben, kwa nini isiwezekane?
Acha kuniambia inawezekana.
Ndio.
Acha kuniambia inawezekana.
Kwa mfano.
Hebu niambie kipi leo Simba au Yanga anacho mbele labda ya Mamelodi, Pyramids, Esperance de Tunis au akina FAR Rabat.
Kina Fara
Hebu niambie Simba na Yanga wana project gani sasa hivi unaweza kusema
Nimekwambia ubora. Kuna timu zilisha set standard zao. Hiyo tunakubaliana wote. Lakini ubora unakuja na kupotea. Yaani leo hii inaweza ikatokea. Kwa mfano ule msimu ambao Simba amecheza finali ya CAF Champions Confederation.
Yaani Confederation usiweke kwenye mifano ya
Simba Young, mimi nakupa mfano kwa sababu nimekwambia mimi naamini kutokana na development naiona, kwa sababu kwa muda mrefu sana Simba mara ya mwisho amekuja kucheza finali ya michuano ya CAF ilikuwa ni mwaka 1993.
wewe unaamini mambo yanatokea?
Wote hapa hatukuwepo.
Sio shirikisho.
Lakini
Yaani mimi nakugarantii ebe nani Siaka. Hata msimu unaofuata ingekuwa bado kama kipindi kile unaweza ukajitoa Champions League ukashiriki Confederation, Simba na Yanga wana uwezo kufika finali. Kule nje shirikisho.
Shirikisho wanafika.
Tena tena wanaweza kufika finali back to back, lakini sio huku Champions League kaka.
Simba kwa miaka ya hivi karibuni, miaka 4 mfululizo alikuwa anafika robo finali ya CAF Champions League. Sio, umenielewa? Ni development ambayo imekuja kutokea kipindi hiki ambayo huko nyuma haikuwepo.
Haikuwa yani prime Simba,
Yaani huko nyuma Simba na Yanga walikuwa kucheza hatua ya makundi ya CAF Champions League.
prime Simba na Yanga.
Ilikuwa ni story kubwa, lakini sasa hivi kufuzu kwenda robo finali sio story nyingine.
Prime Isiaka, prime Simba na Yanga, yani a prime Simba na a prime Yanga, wote wameishia robo finali.
Kwa kufika huku mbele inawezekana.
Sawa, wote wameishia robo finali au prime Simba na prime Yanga. Na kipindi hiki washatoka kwenye, yani washatoka kwenye prime.
Sasa waona uhakika gani kama msimu ujao watavuka sehemu walipokuwa msimu?
Yani hapo tunakupa mfano huo kwa sababu gani unajua?
Kwani uruke nusu finali?
Hao kina Ahly unawataja, kwani tunakwambia usiwaweke kwenye mfano? Unamzungumza Ahly bingwa mara zote. Yaani unahitaji timu ambayo ikishiriki haya mashindano kila mtu anaona anafika finali. Simba na Yanga sasa hivi wakishiriki kila mtu anapiga mahesabu ya robo finali.
Kwa nini sasa hivi hayupo? Kwa nini sasa hivi Ahly hayupo?
Kwa sababu yani sasa Al Ahly huwezi.
Si ubora umeshuka?
Yani Al Ahly ubora umeshuka. Msimu uliopita sikacheza na Yanga huyo Al Ahly. Yanga ameshinda na mechi moja.
Ubora umeshuka ndio maana hayupo huko.
Yanga akashinda na mechi moja huyo Al Ahly ambaye